Msafara fulani hivi ambao unaweza kuwasili kabisa katika maeneo haya hapa ya Hyatt Regency. Naam, huyo mdada ambaye unamuona hapo mbele yako anaitwa NELSHAH Kanji. Aha. NELSHAH Kanji ambaye ni mgeni special sana ambaye ameweza kuhudhuria siku ya leo katika uzinduzi wa album ya kwake mtu mzima RJ the DJ Romy Jones. Na nikwambie tu habari nzuri kwamba NELSHAH Kanji uraia wake sio Mtanzania huyu. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini imekuwa hivi na kwa nini ameweza kufika maeneo haya hapa, lakini nikwambie kwamba Romy Jones katika uzinduzi wake ni kitu kikubwa zaidi na cha tofauti ambacho kinaenda kutokea hapa usiku huu wa leo. So unaweza ukashuhudia hapa kwa vitu vingi na kwa wageni wengi ambao watakaoweza kuwasili hapa katika usiku huu wa leo na mambo mengine yakaweza kuendelea kama anavyoweza kuendelea. Huyu hapo ni mgeni wa kwanza ambaye ameweza kufika maeneo haya hapa, na nitakuletea kwa wageni wengi zaidi ambao watakaoweza kufika maeneo haya hapa na kupiga nao story itakapowezekana. Lakini pia kuachana na vitu hivyo hapo, utaweza kushuhudia nini au nini kinachoendelea katika red carpet ya uzinduzi wa kwake mtu mzima Romy Jones.
Ndo siku yenu, right?
Yes.
Mambo.
Poa, mjambo. Asante.
Kiswahili kinapanda lakini.
Najua Kiswahili vizuri na pia naongea English zaidi.
Yeah, okay. Sasa labda kwa watu ambao hawakufahamu unaweza ukaeleza jina lako hapa?
So jina langu ni NELSHAH Kanji na I'm a YouTuber and also the Tanzania's very first female YouTuber.
Yes. Yeah, okay. Na leo kimetuleta kitu gani hapa? Maana tumeambiwa kuna mambo mengi hapa ikiwemo hii hapa Changes ya Romy Jones.
So yes, kuna album ya Changes ya Romy Jones na pia kuna kitu kingine that's related to me na utajua in a few minutes nikiingia ndani.
Yeah, okay.
Siwezi kukuambia ni sasa hivi.
Lakini pia Romy ametuambia bwana ana mpango wa kuongeza mke wa pili. Ndio tutarajie labda leo ndio tunatiki.
No comment.
Why?
No comment.
Tuambie.
Not for now. No comment for now.
Sawa, NELSHAH Kanji ya first female YouTuber hapa Tanzania. Ilikuwa vipi kwa urahisi zaidi wewe kuweza kufanya kazi na Romy Jones na kwa nini umeamua kufanya kazi na Romy Jones na sio mtu mwingine?
Kwa sababu Romy Jones ni also my birthday twin. Leo ni birthday yangu na pia Romy Jones. Alafu na mimi na Romy Jones tunapatana tu, like we just click.
And namjua tangu zamani sana. Alafu niliporudi kutoka Ulaya tumeplan hiyo event.
Watu wengi wanasema kwa sababu mmeshare siku moja ya kuzaliwa na wewe sio celebrity mkubwa sana hapa Tanzania, so mmeamua kufanya kitu kama share hivi ili ionekane kama birthday yako na ya Romy Jones zinaingiliana siku pia brand yako wewe. Hii unaizungumzia vipi?
That is, it's not really true. Kwa sababu tumeplan tufanye hiyo event on my birthday na birthday yake, we just thought to launch brand yangu na brand yake on the same day. So it's a win-win for the both of us.
Win-win situation.
Yes.
Okay, fine. Working with Romy Jones, ugumu umekuwa wapi kwenye kufanya kazi kwa sababu NELSHAH Kanji ni brand na yeye kiboko yao ni brand yake tofauti. Ugumu umekuwa vipi kwenye kufanya kazi mpaka hii leo tunakuja ku launch album ya Romy Jones?
There's been a lot of pain and effort kufanya hiyo event iwe nzuri kama hivyo. Kwa hiyo na mimi na Romy, like there was no any difficulties between us, lakini to plan this whole event ilikuwa ngumu kidogo, overwhelming.
So to expect good things kwenye hiyo album.
Yes, for sure. Na vitu vingine pia.
Sawa, okay, fine. Romy Jones ni mtu anayefanya vizuri sana sasa hivi, ni DJ mkubwa sana hapa Tanzania, ana trend, anafanya vitu vikubwa sana. Kitu gani cha tofauti ambacho unaona kwenye album ya Romy Jones kinawezekana kikabadilisha hii rotation ya game ya Bongo Flava?
Actually, nitakwambia ukweli, I myself haven't heard the album itself. Ni surprise, anataka ku launch leo. Kwa hiyo mimi pia sijaisikia. Kwa hiyo wote tutaisikia leo, but I know for sure it's going to be amazing.
Thanks you.
Asante, asante, asante.
Yes, bwana huyu anaitwa NELSHAH Kanji. Yeye katika upande wa YouTube bwana kule, unapokuwa unaangalia kuna video mbalimbali.